Labda niseme tu kwamba kwenye taasisi hii tunapokea wanafunzi ambao wametoka kwenye vyuo vya sheria, ambao wamemaliza vyuo vya sheria na wanatakiwa kuwa na degree au shahada ya sheria ambayo inaitwa LLB. Wakishakuwa wamehitimu huko, wanasajiliwa sasa hapa ili waweze kupata mafunzo ya wanasheria kwa vitendo. Na mafunzo haya ya wanasheria kwa vitendo tunatoa kwa muda wa mwaka mmoja. Miezi 4 wanakaa darasani na miezi mingine iliyobaki wanakwenda field, na kuna miezi miwili ambao wanafanya mitihani yao. Kwa hiyo kalenda ya mafunzo ni mwaka mmoja. Sasa baada ya huo utangulizi, sasa katika siku za hivi karibuni katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kumejitokeza makundi ya watu ama mtu binafsi kutumia jina la taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo kwa kujipatia kipato kwa njia ya udanganyifu, yaani utapeli, kwa kuahidi wanafunzi kuwa wanaweza kuwasaidia ili waweze kufaulu mitihani yao. Sasa kutokana na vitendo hivyo, taasisi ikishirikiana na Jeshi la Polisi la Tanzania limefanikiwa kumkamata tapeli mmoja, na kwa sasa hivi tunalihifadhi jina lake, ambaye anatuhumiwa kujipatia fedha kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wa taasisi kwa ahadi ya kuwasaidia ili waweze kufaulu masomo yao. Uchunguzi dhidi ya huyu mtuhumiwa unaendelea, na pindi upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Lakini uchunguzi mwingine unaoendelea ni kubaini iwapo huyu tapeli anafanya yeye mwenyewe au kuna watu anashirikiana nao. Nisiingie zaidi kwenye details za huo upelelezi kwa sababu tutapata taarifa kamili baadaye watakapofikishwa mahakamani wahusika. Sasa taasisi inapenda kuwafahamisha wanafunzi wote pamoja na umma kwa ujumla kuwa utaratibu wetu wa mitihani huzingatia kanuni za mitihani ya taasisi, pia miongozo na maelekezo kutoka katika mamlaka inayosimamia mafunzo yetu. Taasisi hiyo inaitwa NACTE. Mchakato wa utahini unahusisha utungaji wa mtihani unaofanywa na watahini wa ndani, yani walimu, kwa Kiingereza tunawaita hawa internal examiners, na mitihani hiyo huhakikiwa na watahini wa nje kabla haijafanywa, na baada ya kufanywa mtihani ule, watahini wa nje wanaitwa au wanapelekewa mitihani ambao wanafunzi wamefanya, majibu ya wanafunzi, ili waweze kupitia kwa kuangalia iwapo mwalimu amesahisha vizuri na pia maswali yanaendana na syllabus yetu, na pia iwapo marks zilizotolewa ni za kweli, hazina makosa hizo marks. Baada ya hapo kuna kamati inayoitwa Internal Examiners Board. Hao ni watahini wa ndani, watakaa ili kuanza mchakato wa kupitisha matokeo. Wakipitisha matokeo, kamati nyingine inaitwa kamati ya taaluma na elimu, hiyo ni kamati ya bodi, hukaa na kupitisha mapendekezo ya walimu kuhusiana na matokeo.
Na kamati ile inaporidhika kwamba hayo matokeo ni sawa, nayo hutoa mapendekezo kwenye bodi ya uendeshaji ya taasisi, na hiyo ndio inakuwa ngazi ya mwisho ya utoaji wa matokeo yetu.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.